Changamoto za wanashimbi Kwandele nazijua, nimekulia hapa, nimeziishi. Changamoto hizi zimeniumiza, zimegusa watu, watu wenyewe ndio nyinyi, na mimi mwenyewe ni mmoja wenu. Kwa hiyo kwa kuwa kijana wenu nimeamua kuja nyumbani kuzitatua. Sasa hivi zaidi ni kuomba Mungu, ni kunipa ushirikiano. Baada ya tarehe 29 endapo mtanichagua, kuna mambo mengi ambayo nitayafanyia kazi, ikiwemo pamoja na ilani ya chama. Tuna mambo yetu ya moja kwa moja yanayotugusa sisi kama wanashimbi Kwandele. Haya mambo wengi tunayajua. Changamoto ya barabara imekuwa ni shida kubwa kwa eneo letu, ambalo nadhani hili sitaliongelea sana. Endapo mtanichagua asubuhi na mapema, yani kwari kesha, yani ile kwari ijayo, hii barabara ya Shimbi mimi nitaichonga mwenyewe kwanza na hiyo. Wakati wa kusubiria fedha ya halmashauri, wakati tunawasubiria, hii barabara nitawapa kama zawadi. Hii barabara ya Shimbi kuanzia pale juu mpaka pale mpakani. Watu wa mpakani wanasema, watu wa ukanda wa chini wanasema kila mara anasaulika. Sasa hivi ndugu yenu niko nyumbani. Mimi ni mtu wa huku. Barabara kuanzia wapi? Shimbi mpakani. Mawasiliano ya barabara ni muhimu sana. Na hili sio swala la porojo ya kuombea kura. Sitasubiria msimu wa mvua ukiisha nitapiga greda. Changamoto ambayo nyingine inayoumiza watu wengine, najua kuna mambo mengi pamoja na swala la maji. Swala la maji limekuwa ni changamoto tangu nikiwa mdogo. Tumebeba maji kichwani, baiskeli sana, foleni sana, vidula vingine vikaja na vikafa. Mama Kitale akapambana akatupa maji akaja akafa hapo katikati. Sasa hivi nimekuja, nitahakikisha hili swala la maji itakuwa historia kwenye eneo letu. Tutapambana kwa level zote kuanzia halmashauri, wadau, tuhakikishe hili swala limekwisha. Shimbi Mashariki na Shimbi Kati ni vijiji viwili tu. Tungepata walau visima viwili vikubwa, tukatoboa maji ukanda wa juu, ili swala la maji lingeisha. Sio swala la kuimba kila siku maji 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 maji. Hili swala nitalivalia njuga, nitalimaliza kabisa, kwa sababu uzuri mmoja, Shimbi Kati nyumbani, Shimbi Mashariki nyumbani, ukanda wa chini nyumbani, hakuna sehemu ambayo sihitaji maji. Kwa hiyo shida hii iko nyumbani, sio mambo yale ya kwamba mtu anayeomba hajui shida inavyouma. Hii shida naijua, naomba mniamini, ili swala tutalimaliza. Vipaumbele vingine ambavyo natamani endapo nitachaguliwa nifanyie kazi. Unajua kata ya Shimbi haina kituo cha afya. Tuna zahanati ina miaka karibu 40. Zahanati ya Kirokomu. Nimeenda pale Kirokomu, nimeenda pale kufanyia upembuzi yakinifu maeneo ya pale, wanasema eneo lile ni kidogo. Nililipima mwenyewe, nilijaribu kulifanyia mchoro, ile eneo linafaa kufanyia kituo cha afya. Ifike mahala sasa walau tuwe na kituo cha afya ndani ya kata yetu, zahanati imara moja hiyo ukanda wa chini. Tukipata shida sana ukanda wa chini, watu waende walau wapi? Kirokomu. Kirokomu basi hii swala zahanati ya Kirokomu, zahanati ya Kirokomu miaka 20, 30, 40 liishe, kiwe kituo cha afya. Na hili ili tupate nguvu, nishaongea na wadau kadhaa, tutaanza kujenga ule msingi, tutapandisha, serikali tupitie katikati, wakiamua kutusapoti manake watamalizia, si ndio? Tukianza lazima watatufuata. Mwenye nacho ongezewa, si ndio jamani? Haya mambo yanawezekana na yanawezekana pale tunakuwa na watu sahihi. Mambo mengine ambayo tulitamani tuyaamshe ni masuala ya elimu. Elimu kwenye mashule yetu sasa hivi ushindani umepungua. Endapo nitakuwa diwani, nitahakikisha mwamsho wa masuala ya elimu ya shule zote kuanzia msingi na sekondari unaongezeka, kwanza kwa kuanzisha mashindano ndani ya shule.
Ambayo tutawatafutia zawadi nzuri walimu pamoja na wanafunzi, ambayo yataleta ushindani ndani ya mashule. Wanafunzi wasome kwa bidii, wanafunzi washindane, kata yetu ing'are, mambo yaende mbele. Ni tamaa yangu sana kwamba kwa kuwa sasa hivi kuna uhaba kidogo wa wanafunzi mashuleni, walau tupandishe hadhi ya shule kama Shimbi, tupate hata shule ya bweni moja kwenye kata yetu. Na haya mambo yanawezekana pale ambapo ufuatiliaji sahihi unapokuwa upo, watu sahihi wanaoelewa mfumo, haya mambo yanawezekana. Sisemi kwamba hii ni ahadi ya moja kwa moja, lakini natamani sana endapo itawezekana tupate shule ya bweni moja humo. Alafu jamani, sasa hivi teknolojia imebadilika sana. Ile somo ya madawati, daftari, wenzetu walishatoka huko. Hawa watoto wa msingi sasa hivi wanatakiwa wajifunze masuala ya teknolojia, ya kutumia kompyuta. Walau kila shule tupate kompyuta 10 10. Kila shule ya msingi tupate hizi kompyuta na walimu wa kufundisha. Mwamko unakuwa ni tofauti. Tusipokomboa vijana kwenye elimu, tutazidi kulala huku. Na mimi imekuwa kiu yangu tangu nikiwa nasoma kwamba hizi shule lazima tushikane mikono. Tukishikana mikono, mwanao akisoma, mjukuu wako akisoma, si kutaamka huku. Sasa ni wakati wa kufanya maamuzi kwamba Shimbi Kwandele iamke. Wakati ni sasa hivi. Kuna mambo ambayo yanasikitisha sana nikiwa kwa watu. Ni kweli kuna minong'ono kwamba diwani anagombea aishi hapa. Ndio kweli, sikai sana hapa, nakaa huko nijifunze, niwaletee huku sasa. Kwa kuwa tukilala hapa ndani na nyie tutakaa hapa hapa, tutazoeana sana, si ndio? Tutazoeana sana, tutasahau majukumu yetu, si ndio? Tutaenda tujifunze kwa watu, tuwaletee hapa. Wadau wa maendeleo wako mijini, wadau wa maendeleo wako mijini. Kila siku wanasema jamani, tumekosa hata mtu wa kumtuma. Nikamwambia sasa jamani, nitumeni mimi sasa niende. Na sasa hivi niko hapa, nimetumwa niende nije hapa. Jamani, udiwani sio ajira. Udiwani sio ajira, ni kazi ya majitoleo, ni kazi ya kujitoa sadaka, ni kazi ya kuamua kushika watu mikono tusonge mbele. Ukifanya udiwani kama ajira, ndio changamoto inaanzia hapo. Kwa hiyo nimeamua nijitolee. Nitakuwa nakuja mara kwa mara hapa nihakikishe kata yetu imeamka. Nyumbani ni hapa. Sipendi ninyi na wageni wangu waniambie Raudha kuja kwa bai. Umekuaje huku? Mnaishije huku? Hapana, hiyo kitu ndio sitaki. Nataka niwaambie watu njoeni nyumbani kwangu. Krismasi jamani, karibuni nyumbani. Siwezi kufanya hivyo kama kata yangu haijafanya nini? Haijaendelea, si ndio jamani? Parachichi inayotolewa hapa Shimbi, Dar es Salaam ni shilingi 1500. Lakini kuna siku moja nimeona mama jamaa amekuja anamwambia niangulie ndoo shilingi 4000, ilikuwa ndoo 4000. Nikahesabu hizo parachichi zinazoingia kwenye ndoo 40. Nikatamani nimwambie hebu ache biashara. Ndoo 40 maana yake unakuta shilingi 200, 200 sio ni 150. Parachichi hapa kweli mtu anunue shilingi 150 akatuuzia 1500 huko, ina maana sisi tunaolima ni vichaa kweli huko? Tunayo haja ya kuipa thamani kukipa thamani kilimo cha hapa. Tutafanya mpango wa ubunifu wa kuhakikisha kwamba kilimo cha ndizi na parachichi kinaheshimika hapa, na pale ambapo wanapokuja kununua ndizi zetu na parachichi zetu hapa zipewe thamani, walau hata parachichi moja inunue shilingi 500 hapa. Ndizi mtu ananunua shilingi 4000 hapa na kutuuzia shilingi 35,000 Dar es Salaam. Ina maana kweli dubadi kiasi chochote hii. Watu wamekuwa madalali sana katikati, watu wamekaa katikati ya mfumo. Mambo yamekuwa mengi. Wamama wa ndizi nimeongea nao kule juu, wanasema kwamba saa nyingine tena wanazichukua hawaleti hizo hela, kwa sababu sasa unategemea biashara hiyo hiyo, na tena umpe haya mambo yafike mahali yaishe. Mimi nakera sana tabia hizi, tabia za kunyang'anya nyang'anya ni jambo ambalo limekuwa nikilikera kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo niliongea na watu wa mamlaka za vijiji, tujue maeneo yetu ambayo ni tengevu kwenye vijiji, walau tuwe na mahakama moja ya ndizi, mahakama ndogo ya ndizi na parachichi. Baada ya kupeleka ndizi kule nani kule Mamsera, wazifuate hapa ndani, turinge nazo, tupange bei za wenyewe, Na bei zetu elekezi kwamba ndizi ikiwa na ukubwa fulani ni bei fulani. Wakishindwa tutaleta madalali kutoka Dar es Salaam wenyewe wachukulie hapa hapa. Huu msimu uliopita nilikuta ndizi inauzwa mpaka 2000, 2000 ndizi. Ndizi 2000, mtu anakuambia imeshuka bei, zimeshuka bei wapi? Na kati mjini bei ni ile ile tunaruhusiwa. Kwa hiyo kuna usanii unaendelea kwenye masuala ya biashara ya watu wa huku, ni kwa sababu wamekosa kiunganishi cha kiuongozi na mifumo ya kibiashara haijatengenezwa kwenye eneo letu. Sasa hivi ukiangalia zao la kahawa limerudi kwa gharama kubwa, kilo imepanda bei sasa hivi kwa mashambani kilo 16,000. Kule mjini ikisha sagwa kilo shilingi 21,000 hadi 32. Sasa mtu anakuambia kilo shilingi 4,000 hapa. Hiyo nyingine nani anakula? Hiyo nyingine nani anakula? Kwa hiyo tunayo haja ya kuamsha zile mamlaka za zamani, zile masuala ya TADEP yale zamani, ile KNUS yetu. Kwanza huenda walioko ndani tuna haja ya kujua kwamba usikuta wanajua lakini wanakula chini kwa haya mambo. Haiwezekani kahawa eti imekufa. Kahawa imekufa na kati huko nje ndo zaidi imezidi kuwa ya maana. Kweli. Mimi natamani niwaombe kitu kimoja. Nichagueni. Nichagueni diwani wenu ili tuwaonyeshe mfano kata zingine. Natamani kata 28 za Rombo zije zijifunze kwenye kata yetu. Natamani sana kitu. Zamani Munga ilikuwa haiko hivi. Munga imeota majani mpaka kule sasa hivi. Hivi kweli tunaenda mbele, tunarudi nyuma sasa? Barabara zamani zilikuwa zikipana, sasa hivi zimekuwa chochoro. Hivi kweli tunakuwa au tunarudi nyuma? Sasa nikiwaza haya mambo napata hasira sana. Unajua unaweza kuwa na maisha yako mwenyewe binafsi mazuri, lakini usiwe na furaha. Usiwe na furaha. Unajua furaha ni watu wote, yaani furaha ni ya watu wote. Ukola nyama kama mfune foko yako fude. Mwenza uka laana shale. Alafu unasema eti na raha, mimi naishi maisha mazuri. Unaishi maisha mazuri wakati watu wanalala njaa pembeni yako. Hakuna maisha namna hiyo. Hakuna maisha ya mwenyewe. Maisha ni kwenda kwa pamoja. Mara zote nimekuwa nikikutana na wanafunzi ambao wanaosoma huko. Nawaambia jamani, hivi ni lini tutarudi nyumbani tukajenga nyumbani? Na wakutana nao mjini nawaambia jamani, kwa nini tusirudi nyumbani? Kwa nini tusirudi nyumbani tukajenga nyumba zetu kijijini? Na mwisho wa mwaka tukikutana tukae vikao. Mara nyingi nakaa nao vikao mtaani. Wakija hata mwisho wa mwaka wakija, nakutana nao na kukusanya tunakaa. Naambia je, tutakimbia tuseme Rombo hakufai? Nyumbani hakufai? Tangu lini nyumbani ukawa hakufai? Nyumbani kutafaa endapo tutaamua kuleta maendeleo yenyewe kwenye maeneo yetu. Na maendeleo hayataletwa na jirani, hayataletwa kwa mdomo, hayataletwa kwa siasa, ila kwa mipango ya ushirikiano na kupata kiongozi ambaye ni thabiti. Na kiongozi huyo sasa nimesimama mbele yenu, nawaambia nimekuja kwa ajili yenu. Mtu akiwadanganya kwamba nimetoka Dar es Salaam kuja kutafuta udiwani kwa manufaa binafsi, anakudanganya. Anakudanganya. Mimi nichome mafuta kwenda na kurudi 600,000 barabarani kwa ajili ya udiwani kwamba eti nije nipate posho mwisho wa mwezi. Hiyo inakuingia akilini kweli? Inakuingia akilini kweli? Shimbi bwana ni nyumbani. Kwa kuwa ni nyumbani, lazima tupambanie nyumbani. Na kimsingi ndugu zangu, ahadi zisiwe nyingi. Kwa sababu ahadi zikiwa nyingi inageuka kwa porojo. Jambo ambalo nawahakikishieni, mnahitaji kiongozi wa kuunganisha watu. Unajua hizi barabara huenda pia hata kama fedha za halmashauri hazikutoka, hata ile kauli ya kuunganisha watu, jamani tuchimbe barabara, tukate miiba barabarani, tufukefukie mashimo, hata hiyo pia ni shida kweli. Haya mambo madogo madogo ya namna hii jamani, mimi naamini vitongoji vimepewa mamlaka. Tuna uongozi kuanzia ngazi ya balozi, mashina, awali vitongoji huku mpaka tunafika ngazi za vijiji. Sasa panahitaji mtu wa kusema pale juu kwamba jamani twendeni hivi, direction ni ipi? Ni hii. Naomba nisiwachoshe, sababu nikiongea uchungu unanipanda sana. Haya mambo jamani yafike mahali yafanye nini? Yafike mwisho. Yafike mwisho. Hapa ni nyumbani na nyumbani lazima papendeze.
Wanasema kama una upendo, anza nyumbani kwako. Anza kumpenda mkeo, anza kumpenda mwanao, tujue kama kuna upendo. Pendaneni kwenye ukoo kwanza, ndio mseme kwamba jamani tunapendana mtaani hapa. Na maendeleo yaanze nyumbani, ndio useme kwamba mna maendeleo pengine, si ndio? Maendeleo nyumbani kwanza jamani, si ndio? Sasa hivi ni mwendo wa mchaka mchaka. Hawa ambao wanaodanganya kwamba leo hii watakuja kuwaletea maendeleo na kwamba idha ni uongo, ni uongo huo. Miaka 70 mtu afanye birthday miaka 70 leo hii atakuja kuambia kwamba atakuletea maendeleo? Hapana. Tena katika mipango ambayo iko mezani ni pamoja na kuhakikisha kila mzee anapata ile bima ya uzee, na hii ni mmoja wapo pia nitahakikisha anapata bima yake ya uzee. Tutahakikisha kwamba wazee wote wanapewa bima zao na wanasikilizwa kwa wakati, wakienda hospitalini wasisongwe kwa sababu ya bima ya uzee. Hao ndio ambao tutawapambania wapate bima za uzee. Hatuwadharau wazee, wazee ni hazina, tuwatunze wakiwa nyumbani kwa sababu huo muda kuja kusukumana na wazee huko mtaani nadhani umekwisha. Vijana watoke barabarani. Sasa hivi tumekuwa tukisikiliza vijana, vijana ni walevi. Vijana ni walevi, vijana ni walevi. Vijana ni walevi kwa sababu hakuna fursa za kukimbilia. Tuna haja ya kutengeneza fursa ndani ya kata yetu ili vijana wapate sehemu ya kuwafanya wawe busy, si ndio? Watu walifungua biashara za pombe kwenye mitaa yetu, vile viwanda bubu vya pombe vikafungwa kwa sababu watu walisema kwamba vinaharibu watu, vinafanya watu walevi. Sisi tunaletewa sasa hivi, sisi tunatoka hapa Arusha, badala tuboreshe vile viwanda, tuvirasimishe, tutengeneze ajira, sheria za vijiji zitumike kucontrol watu wasinywe pombe ovyo ovyo, tukazifunga. Kweli pale ndio ilikuwa fursa ya kuuza ndizi zetu, fursa ya ajira kwa vijana wachache. Zile pombe zingepewa thamani. Sasa hivi tunakiona kiona hata walau hata kimoja, wale wangeunganishwa wakapewa elimu, wakatafuta mkemia wa serikali, mambo yakakaa, wakapewa eneo, wakajengewa hali ya usafi. Sasa hivi tuna kiwanda cha pombe hata kimoja. Sasa hivi tunaletewa kutoka Arusha, bei ni nini mingapi? Kwani hawalewi? Sasa hivi wameshajua hao jamani watumiaji wa pombe. Kuna vipombe vingine vidogo hivi wanagawana nusu kwa nusu, wanagawana nusu kwa nusu, ukishapewa unalipuka. Sasa hatuwezi kunyoosha vidole kwa vijana kwa sababu tunalewa. Tuangalie ni wapi tulipoanza kukosea. Vijana hawana shughuli za kuwafanya wawe busy, ndio maana akiamka asubuhi akifikiria jioni shida zinazomkumba anasema ngoja nikapumzisha akili nisikumbuke tena hizi shida. Tuna haja ya kushirikiana kuanzisha tena fursa zile za zamani. Mashamba ya huku chini sasa hivi watu wa mbali wanatoka wanaanzisha kilimo ukanda wa chini, alafu sisi tunawashangilia. Ndio wametufundisha namna ya kufanya. Serikali ilikuwa na haja ya kuungana na watu na wadau kutoboa hata visima vya kadhaa huku. Zamani tulitaka mradi wa mlango la maji kutoka Ungwasi, lakini ikaishia njiani kwa sababu ya upeo mdogo wa viongozi ambao walikabidhiwa ile swala. Kwani tungekuwa na mashamba kadhaa huku chini ya nyanya, ya vitunguu, ya nini? Sasa hivi tungekuwa wapi? Tungekuwa mbali. Kwani hii kitunguu na ulimo hapo chini hatuwezi kuilima? Nyanya hatuwezi kulima? Tunakaa barabarani hapa tunahesabu magari. Hilo limepita, hilo limepita. Kweli mashamba yapo kibao huko. Tunayo haja ya kupata kiungo. Iko hapa. Msimu huu tuende mchaka mchaka. Mchaka mchaka wa kutosha. Vijana wapo imara, wazee wetu pale ambapo mtatushauri, mtushauri, mambo yaende jamani, si ndio? Nisiseme sana. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niombe kwa heshima na taadhima, kura za ndio. Hiyo siku itakapofika tarehe 29 Oktoba, naombeni kura zenu. Nitumieni kijana wenu niende hapo halmashauri nikawaambie mambo ya msingi ya Shimbi Kwandele. Sio halmashauri sio sehemu ya kwenda kunywa chai na maini kule, ni sehemu ya kazi. Ndio. Sio sehemu ya kwenda kusema ndio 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 tu kule ndani. Si ndio jamani? Nitumieni mimi kijana wenu, sina njaa hiyo. Hiyo njaa sina. Tunaenda kufanya kazi. Muda ni kidogo, muda ni mchache, nitumieni mimi. Haya mambo nitayafanyia kazi. Kuhusiana na swala la hofu kwamba diwani anakaa mbali, laleni usingizi.
Laleni, laleni usingizi. Baba nika hadi acho kibale ulunda.
Hakuna. Yanga.
Waambieni ametoka kututafutia ngande wa Asia. CCM oye! CCM oye! Jamani, mimi nihitimishe kwa kusema ninawaomba sana ili mambo haya yaweze kupendeza. Ilani ya Chama cha Mapinduzi ni ilani pana, inaanzia ngazi ya kitaifa, ngazi ya kiwilaya ambayo ni kijimbo, alafu ndio inakuja ngazi ya kata. Haya mafiga matatu ni mafiga muhimu kweli kweli kwenye swala la maendeleo. Siwezi kufanya kazi mwenyewe nikasimama mwenyewe nikasema vyote nitafanya mwenyewe, ni uongo, si ndio? Nitakuwa nawadanganya, si ndio? Kuna ambayo nitafanya mimi binafsi na wadau wangu, lakini mengine nitategemea fedha kutoka serikalini, fedha kutoka halmashauri. Haya yote yatawezekana pale ambapo tutapigana kura kuanzia ngazi ya diwani, ngazi ya jimbo, ngazi ya kitaifa, si ndio jamani? Kwa hiyo naombeni sana kura ya ndio kwa diwani, kura ya ndio kwa Profesa Mkenda na kura ya ndio kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Wanasema Oktoba
Tunatiki.
Oktoba
Tunatiki.
Samia
Tano tena.
Samia
Mitano tena.
Profesa Mkenda
Tunaye, tunatamba naye, Oktoba tunatiki.
Diwani
Tunaye,
Tunatamba naye, Oktoba tunatiki.
CCM oye!
Oye!
CCM oye!
Oye!
Munga mpo? Nimewafikia na huko nitakuja kila mahali nitakanyaga. Mnasema diwani aje kanyaga huko chini, huko ndio nyumbani. Nitakuja sana. Asanteni sana. Mungu awabariki sana.